Klabu ya Simba kuanzia uongozi, mashabiki na wanachama, mara nyingi sana wanabeba akili za wachambuzi, kwa sababu wachambuzi wakiongea wao huwa wanaiga, yani hawatumii akili zao. Sasa hii dabi imeshapangwa kisheria, yani hii ndio sheria. Kwa maana hiyo Simba wasisikilize wachambuzi, inabidi waje wacheze dabi. Wao wasiwasikilize kina Jemedari Saidi, na kuna mtoto mmoja hivi anatoka bara anaitwa Jambia, asiwasikilize wale wapo katika harakati za kuchumia tumbo. Wasiwasikilize wale, kwa sababu ukiangalia Simba tenge inasajili, tulishawapa ushauri hao wachezaji ambao wanakuja sio wachezaji wazuri, ni timu mbovu, mnaleta wachezaji wa ovyo, hamtafika kokote. Lakini kama mtu Jemedari na yule anajiita Jambia, wao wakawa na isifu hii Simba hii itakuwa hatari, hii tunabeba, hii ndo mara ya kwanza Simba kuchukua kombe la Kafu. Tukawaambia wale Arabi Berkane na nyinyi ni watu tofauti, kwa sababu wale uchumi wao kwanza ni mkubwa, wachezaji wao ni wazuri kuliko nyinyi. Lakini yule wajambia akasema makombe yote Simba anabeba. Na siku ilipofika wakadondosha kombe moja baada la lingine. Wakaanza kombe la shirikisho wamedondosha, wakaja kombe la CRDB wamedondosha, na ile kombe la NMB wanadondosha, hawapati. Kwa sababu ile ni timu mbovu. TFF na bodi ya ligi ilikuwa inajitahidi kupambana kuibeba ili ichukue kombe, wamefeli kwa sababu wewe huwezi kumletea fitina Yanga. Yanga ni wanaharakati, wameleta uhuru katika nchi hii, wana mbinu nyingi. Huwezi wewe mlowezi eti uje kuchukua kombe. Sio kweli, kwa sababu Yanga kama tumeleta uhuru tutashindwa kuchukua ile kombe la NBC? Lazima tuchukue, kwa sababu sisi tuna mbinu za kiuhuru.
Kwa hiyo wao si wanajiandaa?
Huwezi kujiandaa wakati wewe ni mlowezi. Utajiandaa wewe ni mlowezi? Utajiandaa kitu gani? Sisi tuliwapa ushauri kama wananchi, sajili timu mzuri, baadaye mtakuja kulalamika, wakawa wabishi. Wana wasikiliza kina Jemedari Saidi. Jemedari Saidi ni mtoto mdogo, hawezi kupambana na Yanga, na kila alichokuwa nakiomba kisha feli. Alikuwa naomba mechi tarehe 15 ichezwe. Yaani ina maana yeye alikuwa anaona mawazo yake yeye, sisi kama wananchi tutamkubalia, kumbe sisi tulikuwa kwenye sheria. Yeye yupo kutaka kutetea tumbo lake, hafuati sheria. Jemedari kafeli. Wakamwambia hii dabi itachezwa tarehe 25. Anaona aibu, vitu vyake vyote kwenye mtandao kafuta. Akaja tena akasema wenzie yule dogo yule anaitwa Hans, akamwambia fainali inachezwa Zanzibar. Yeye akapinga, hakuna, haiwezekani, hii ni feki. Wakati Jemedari hajui kuwa haya mambo yote sisi ndo tunampangia Simba aende wapi akafanye nini, sisi wananchi ndo tunapanga. Hajui kama sisi ndo tumempeleka kule Zanzibar, hajui. Yeye analopoka tu.
Kwa nyinyi ndio mnaratibu mambo ya Simba?
Ndo maana yake. Simba ni mdogo, Yanga ni mkubwa. Sasa unapokuwa mdogo inabidi usikilize wakubwa. Kwani sasa alitaka kucheza kwa Mkapa? Amecheza. Si tumempeleka Zanzibar?
Kwa nyinyi ndio mmempeleka Zanzibar?
Ndo maana yake.
Sio CAF tena.
Kafu wapi? Kafu ana nguvu hiyo. Sisi ndo tumempeleka Zanzibar, akamwambia bwana mpeleke huyu Zanzibar akacheze kule ili tutangaze uchumi wa blue. Tukampeleka.
Kwa inawezekana hii ndio ikawa sababu ya wao kulalamika kwamba kwa nini mwaondoe wale viongozi wa TFF, kwa sababu mnataka mkae mweke watu wenu.
Wale sisi hatujawaondoa, ile imewaondoa sheria. Kwa sababu tarehe 8 walivunja sheria, ndio maana wakaondoka. Unapokuwa kiongozi ukivunja sheria lazima ujiuzulu. Sasa wale walishindwa kufuata kanuni za mpira, wakavunja sheria, wakajipangia kama walivyotaka wao. Sisi wananchi kwa sababu ni wasomi na watu wenye uweledi katika ukanda wa bara la Afrika, tukawaambia jiuzulu. Wao wakajiona Mababiloni, na wale watu wao ambao ni wafuasi wao wakasema nyinyi Yanga msibishane na mamlaka. Sisi hatuwezi kubishana na mamlaka, ila tunafuata sheria, na sheria imefuatwa, wamejiuzulu. Walipanga kienyeji tu, wamekaa tarehe 18, tukamwambia nyinyi sio mtujui.
Sisi tumemuondoa mkoloni hapo kwa mabavu na akaondoka tena mzungu. Na akaondoka mzungu Mwingereza akaondoka hapa na vitasa juu. Watashindwa hao watoto wadogo? Hao ni watoto wadogo. Yanga ikiamua yani dakika 20 haifiki wanajiuzuru.
Wewe unasema kwamba Simba wamesajili timu mbovu, yani kwamba haiko sawa msimu huu. Lakini ukiangalia katika timu ambayo inaonekana ina mafanikio makubwa ni Simba, kwa sababu wameweza kwenda mpaka hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nyie mmeishia katika hatua ya makundi. Hii hauoni kama nyie ndio hamjaweza kufanya usajili mzuri katika msimu huu?
Kwanza tunapozungumzia mafanikio, Simba hana mafanikio yoyote. Tunapozungumzia mafanikio, yani uwe na kitu. Sasa Simba mpaka muda huu hana hata bakuli zile zinazouzwa Kariakoo zile, wakatengeneza tu kama kombe, wakasema hii bakuli ikapewa Simba. Hana. Na swala la kufika fainali kombe la CAF, sisi ndo wa kwanza. Tena tumecheza ile final yenye uwezo mkubwa, uwanja umejaa, mabaluta na washwa ndani ya Arabi. Tukapiga mpira mkubwa na Yanga akashinda nje ya nchi. Tukiwa Nigeria, ile ngome ilipigwa Nigeria, mpira mkubwa.
Mlishinda.
Tulishinda goli moja, goli lilifunga Juma Shabani nje ya penalty.
Bingwa.
Sasa bingwa akachukua nani wale timu moja, wakachukua wale jamaa. Walichukua kisheria lakini tuliwafunga. Lakini ukiangalia Simba imepigwa nje ndani. Kule amepigwa na hapo amepigwa 3-1 hizo. Hiyo ni fainali? Hiyo sio fainali, ndio fainali ambayo imetia aibu. Sababu hata wale bodi ya ligi huwezi, Simba ni mzigo wa mavi tu. Mzigo wa mavi wewe huwezi kuubeba ukaufikisha Mbagala. Utautua tu.
Konde Boy bwana.
Huwezi kuubeba, sio umeutua. Sisi tumeshakata mrija. Unajua tulichofanya sisi wananchi, tupo nao na wabeba sana Simba, tukavizia wanakunywa juisi na mrija ule. Sisi tukaja na mkasi tukaukata. Tap. Sasa mrija ukiukata ule, juisi haipandi kwenye juu, kwenda juu. Ndio tulichofanya sisi. Tumesubiri wanaweka mrija wananyonya juisi, sisi tumekata. Sasa hivi pale hamna juisi.
Bwana wewe.
Juisi tumeimwaga. Na tutazidi kumwaga pale, atabaki mtu pale.
Konde Boy, maneno sasa hivi yaliyopo ni kwamba mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba wao wameonewa sasa hivi, kwamba nyie mnachokisema nyie, kwa maana mkihitaji kitu fulani mnapewa, lakini wao wakisema tunahitaji mechi yetu ichezwe tarehe 18 ama labda tunataka tupate tuone yale matokeo, nani aliye vunja, yani kwa maana ya kuharibu wasiingie kufanya mazoezi ni wakina nani, hawapewi hizo taarifa. Lakini nyie mkisema jambo moja tu mnapewa taarifa. Wanasema wanaonewa. Hii vipi imekaaje kwa upande wenu? Yes,
Kwanza Simba na mashabiki wa Simba na wanachama na jemedali wao ambao wananitumia watambue kuwa Yanga sio timu ya kubishana nao. Yanga jezi zao zina rangi tatu: kijani, njano na nyeusi. Alafu hapa kuna ziwa, kuna mwenge. Sasa kama una akili timamu unaweza kutambua mimi nimezungumza nini. Kama mashabiki hao wa Simba na akili timamu wanaweza kuzungumza, wanaweza kukaa wakafikiri nimezungumzia nini. Ile jezi ya Yanga ya kijani, nyeusi na njano, na hapa tumeweka mwenge. Sasa wao hawaonewi, ila tunawaamrisha kaa hapa. Unajua sehemu yoyote unapokaa lazima usikilize viongozi wanaongea nini. Sisi Yanga ni viongozi. Simba wao watufuate sisi tunavyoongea, watii sheria pasipokuwa kutumia nguvu. Sasa hawa hawajaonewa, hawa wanachofanyiwa ni kitu sahihi. Wasibishani na Yanga. Yanga ni timu kubwa ambayo imeleta uhuru katika ukanda wa bara la Afrika. Ndio maana hii timu haiitwi Yanga, ndio kama watu wanavyoita Yanga. Hii sio Yanga, inaitwa Young Africans. Kirefu chake ni vijana wa Afrika ambao wameleta uhuru katika ukanda wa bara la Afrika. Nchi zaidi ya 6 sisi tumepigania uhuru. Sasa kwanza hata hawa wachambuzi wanapochambua Yanga wawe na adabu kuwa tunataja timu kubwa. We mwangalie mtu kama Mzee Karume amezaliwa mwaka 1905. Ni mwanachama wa Yanga na viongozi wote wa nchi hii wapo Yanga. Mpaka madiwani wote wapo Yanga. Hii ni timu ya wananchi. Sasa wanapozungumza kuhusu Yanga waizungumzie vizuri. Sababu hapo sasa hivi wamekaa pale kwenye video vyao wanaongea sisi ndo tumeleta uhuru, sio watu kutaniwa wataniwa.
Sisi inabidi tubembelezwe. Tukihitaji kitu tupewe. Simba ni walowezi.
Bwana, maswali yamekuwa mengi kuhusiana na kuelekea ile tarehe ya uchaguzi. Tayari TFF wametoa taarifa kwamba unahitaji viongozi wanatakiwa kuchaguliwa kwa maana ya ngazi ya rais, lakini pia na viongozi sita ambao watawakilisha bodi. Sasa maswali yamekuwa mengi kwamba huenda engineer akaenda naye kugombea urais ama itakuwa vipi, lakini kwa upande mwingine wanasema za taarifa ambazo sio rasmi kwamba huenda Jemedari Saidi akakachukua nafasi ya aliyekuwa CEO Almas Kasongo. Hii itakuwa vipi kama Jemedari atachukua nafasi hiyo ya CEO?
Kwanza ndugu mwandishi, ngoja nikwambie jambo moja ambalo watu wengi walifahamu. Jemedari Mwenyezi Mungu amemuumba sio kuwa kiongozi. Unajua binadamu anapozaliwa, kila binadamu anapangiwa, wewe unaenda duniani utakuwa kiongozi, wewe unaenda kuongozwa. Yaani hata ukimwona mtu anakuwa rais, anakuwa mbunge, anakuwa nani, sio wewe uliomchagua, yule amechaguliwa na Mungu. Mungu ndo anapanga huyu ni kiongozi. Sasa Jemedari yeye ni mvuja jasho tu, hata kuwa kiongozi wa aina yoyote. Wewe mwangalie Jemedari sasa hivi anafika umri wa miaka 55. Je, katika umri wa miaka 55 nani alimuongoza? Sababu uongozi unaanzia ukiwa na miaka 20 au 18. Sasa kiongozi gani anaanza kugombea kitu akiwa mzee? Wewe umewahi kusikia mtu ana miaka 60 anagombea, yani anakurupuka tu kutoka chini, mimi nagombea uongozi. Uongozi unaanzia chini. Hao viongozi wote unaoona akina Nyerere nani walianzia chini, na wale ndio walipangwa, nyinyi mtaenda kuwa viongozi. Sasa Jemedari yeye kuna jambo ambalo halitambui. Kwa yeye asiwi kiongozi. Yeye amepangiwa aongozwe. Sasa swala la Jemedari kwenda kugombea usio hawezi kupata. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameshasema wewe huna sifa kuwa kiongozi.
Ikitokea labda akapata, inaweza ikawa tatizo kwa upande wenu.
Itatokeaje wakati Mungu ndo anaamua? Hakuna kitu atatokea. Kwani Jemedari amekaa nani pale TFF? Amekaa miezi mingapi? Si miezi 6 tu. Si akatoka. Si akaenda Azamu pale. Sikakaa miezi 6 tu. Sikatoka. Kaenda JKT Ruvu. Miezi 3 sikatoka. Sasa siri ya kiongozi akae sehemu miezi 3, miaka 20. Si unaona kina Museveni wale? Wanakaa miaka 20, akina Mugabe. Kwa sababu ndo maana uongozi ukae madarakani muda mrefu, usitoke. Ndo wewe kiongozi. Sasa yule labda afanye tu kazi zingine kama tunavyofanya sisi, kilimo, umachinga. Na yule muda wa kufanya umachinga umeshapita kwa sababu umri wako umeshakwenda.
Unadhani yeye kuondolewa katika timu ya JKT kuwa CEO na kumtimua mle, unadhani walistuka nini labda? Kwa nini wameamua kumuondoa kuwa CEO katika timu ya JKT?
Hana sifa kuwa CEO. Hana sifa. Kwa sababu kama angekuwa na sifa, kwanza angeinua JKT Ruvu ikawa timu yenye uwezo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, angekuwa mara kwa mara anahitaji JKT Ruvu. Jambo la tatu, angeboresha uchumi wa JKT Ruvu. Huo ndo maana ya CEO. Si unamuona CEO Yanga anachokifanya? Jambo lingine, CEO muda wote sio unaongea Kiswahili tu. Lazima uongee na Kiingereza. Ndio maana ya CEO. Sasa wewe Kiingereza hujui, unataka kuwa CEO wa nini?
Kwani Jemedari hajui Kiingereza?
Kiingereza wewe tangu umezaliwa umewahi kumsikia Jemedari anaongea Kiingereza? Sababu kuna Kiingereza cha kuongea nusu saa. Hicho ndio Kiingereza. Kuna Kiingereza cha kusema yes, okay, no. Hicho sio Kiingereza. Hicho wewe kama kasuku tu. Wewe umewahi kumuona Jemedari anaongea Kiingereza?
Anaweza kawa mchambuzi bila kujua Kiingereza kweli?
Anachambua. Jemedari sio mchambuzi. Yule amekuja pale kwa ajili ya kuichukia Yanga tu. Wewe umeona Jemedari anachambua mpira, anaichambua JKT, anaichambua nani? Azamu, anaichambua Manchester United, anaichambua Real Madrid. Umewahi kumuona Jemedari anachambua? Yeye amekuja pale kwa kazi maalumu. Yaani yeye kuja pale kuiponda Yanga tu. Yule sio mchambuzi, na kipindi chake yeye lazima kiwepo na mada za Yanga. Yule sio mchambuzi. Yule amekuja pale kwa ajili ya Yanga iponde basi, afurahi kwa sababu nasikia ni muongozi. Ndio maana nikakwambia Mwenyezi Mungu mwenyewe Jemedari hajampangia kuwa kiongozi, ila yeye analazimisha.
Tukikupa nafasi wewe kwa sasa hivi katika kwa mtazamo wako, ni yupi ambaye anastahili kuwa kiongozi msimu ujao kuwa kama rais katika TFF?
Kwanza la kwanza, kama tunataka mpira uendelee, Tuwachague watu wa mpira. Aje pale awe Jamhuri Kihwelo, aje pale awe Mohamed Hussein, Ali Mayai, huyu nani huyu Engineer Hersi. Hao ndio watu wa kuwa marais, sio tena Karia. Karia ameshafeli katika urais. Tofauti na hao akina nani yule mtoto mmoja anatoka Bala huko, akatoka juzi tu Bala, msamili kwa Simoni, anaitwa nani Uluma. Unaona bwana? Yeye anapendekeza huyu amefanya vizuri aligombee tena. Yaani uongozi hata ukifanya vizuri lazima uachie ngazi. Hapa Mwinyi hapa kaja kufanya vizuri, watu wakapata kula wali, kuvaa nguo mzuri, kumiliki simu, mbona hajaongeza muda? Muda ulipofika kaachia wengine. Sasa Karia kama muda wake ameshamaliza, achukue njia, waje wengine tuangalie. Yeye tayari ameshachemka, ndo kama hivyo unavyoona tarehe zinapangwa 15, 8, 25. Unaona bwana, yule ilibidi asigombee tena. Uongozi una mwisho.
Lakini anastahili pongezi kwa aliyofanya. Tumeona viwanja vinajengwa hapa, tunaona timu zinaenda mpaka finali Afrika.
Kiwanja gani kimejengwa?
Viwanja vinajengwa bwana.
Kipi? Sababu Arusha sinajenga serikali, yeye ni serikali, yeye si TFF.
Anatoa nani?
Anatoa kitu gani? Sababu viwanja hivi ambavyo unaviona Tanzania wanajenga serikali. Kuanzia huo uwanja wa Arusha wanajenga serikali, kuanzia uwanja wa National Stadium Mkapa wanajenga serikali, ule uwanja wa Tanga nao walitoa pesa serikali wakaenda kujenga, na kama unavyoona matope matope tu, sijui imekuwaje. Unaona bwana? Lakini yeye alichokalia pale, faini za Yanga amepitia mlango wa nyuma, sijui kafanyaje, ndio kilichobaki. Na wakati umeshafika, yeye kai pembeni, waje wengine. Na hili swala mimi la kupeleka uchaguzi Tanga sijalipenda, kila kitu Tanga. Nusu finali Tanga, finali Tanga. Kila pale wahamishe waje Dar es Salaam hapa. Hapa ndo kila kitu.
Au kuna fujo ni?
Dar es Salaam hamna fujo, huu mji wa utulivu, si ndio maana ikaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji wa utulivu, ndio maana Dar es Salaam ni sehemu tulivu, sio sehemu ya fujo. Waje hapa wafanye uchaguzi hapa, sio Tanga tena.
Alisema mwenyewe kwamba amewasaidia Yanga kufika fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hii so anastahili kupewa pongezi kwa sababu ya kufanya hilo.
Yeye hajaisaidia Yanga, ila tunachoshukuru sisi, tunaushukuru kwanza uongozi wa Yanga kupambana kuleta wachezaji wazuri. Pia tunamshukuru Haribu ambaye anaitwa JCM, si ndio? Yule ndo amesababisha Yanga kufika pale, sio yeye. Kwani kipindi cha nyuma hapo tunatembeza bakuli, yeye alikuwepo wapi? Mbona hajatusaidia kitu chochote? Yaani yeye sawa sawa na mtu amemuita mpiga picha, yeye kasimama nyuma anadoya picha. Ndio hicho kitu ambacho wewe unazungumza. Sisi tunapigwa picha, yeye kajificha nyuma anatokeza kichwa na ili na yeye aonekane. Yeye hajatusaidia sisi. Aliyotusaidia sisi ni uongozi na pia ni serikali ambao wameamua wawekezaji kuja kuwekeza. Sababu serikali wakisema hapa kuna kuwekeza, hawezi kuja watu kuwekeza. Ina maana serikali ndio wameamua walete wawekezaji kama wale kina GSM, kina Mo na Simba. Unaona bwana? Hao ndio watu kwa shukuru, sio yeye. Yeye kafanya kitu gani? Katusaidia nini? Tumetembeza bakuli sisi hapa tena ile kubwa kuliko mwenye 200, mwenye kitu gani hapa, yeye alikuwepo wapi? Katusaidia kitu gani? Hakuna chochote alichokifanya. Muda wako umeshafika, acha vijana wagombee. Kwanza TFF sasa hivi kuna oni fulani mimi nilikuwa naliona zuri sana pale. Sasa hivi waende vijana kama kina engineer. Pili, ikiwezekana rais wa TFF au mwanamke tubadilishe, kwa sababu wanawake wanasimama kwenye sheria. Wanawake wanasimama kwenye sheria hata katika upande wa nini haki, wanawake wanafanya vizuri. Mimi hapa tengeni hapa Kariakoo mimi na miaka zaidi ya 25 sijawahi kumuona mwizi mwanamke anapigwa mawe, sijawahi kumuona. Lakini wengi wanakuwa wanaume. Kwa sababu mwanamke haibi. Mimi sijawahi kumuona mwizi mwanamke. Sijawahi kumuona.
Bwana wapo bwana Kariakoo kibao tu.
Kariakoo hajawahi kutokea mwizi mwanamke hapa. Sasa wanawake ni waadilifu, wakae pale waongoze, watuongozi wao. Tuangalie itakuwaje. Itakuwa safi kabisa yani. Idara hizi hapo tuwape wanawake za michezo, tupige hatua twende mbele. Na mimi kama wanawake wananisikia, chukueni fomu ukagombee, mtapata vyeo.
Tatu Malogo akiombea akigombea inakuwaje?
Hata Tatu Malogo akigombea ni sawa sawa tu, hata mshabiki wa Simba akigombea kwa rais wa TFF ni sawa sawa. Ila ninachohitaji mimi, rais wa TFF awamu hii au mwanamke, ili tupige hatua, kwa sababu maendeleo tunayaona sisi mpaka sasa hivi tunakula vizuri nini. Sasa hivi Tanzania kuna wanaokula muhogo, sasa hivi sisi tunakula pizza, keki, chapati na kila kitu. Mambo ya mihogo mihogo imeshapita na wakati, tumewacha nguruwe mapolini huko wale.
Acha bwana. Kuna la kujifunza katika hili yaliyopita yote hayo katika upande wa TFF na bodi yake. Kuna cha kujifunza kuelekea katika uchaguzi.
Cha kujifunza anaotaka kupita tena katika urais wa TFF, inabidi aangalie kuwa nyuma kilitokea nini, tarehe ikipangwa iwe ile ile, timu kama isipokuja inyang'anywe pointi 15 na pointi 3 ili wajifunze hilo, sije ikatokea tena mizozo mizozo kama hii. Na pia hata kama yeye kiongozi ambaye atakuja sasa hivi atakuwa mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga, atakuwa mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba, aache ushabiki, aache kupendelea timu yake ya ushabiki, anyoshe sheria, yani asilete mambo ya ushabiki ili tupate maendeleo. Pendeshwe mpira kisheria, pasitumike ushabiki kusema huyu hajapata kombe miaka 3 na mimi hapa nipo kama mwanachama wa Simba mshabiki nimpe kombe. Hilo swala usilifanye. Hata akiwa kiongozi akiwa anatokea upande wa Yanga mwanachama, Simba sinyanywasi katika mambo ya sio kupanga marefa wala Yanga. Yaani timu zote ziwe ifuate sheria tu, hata Mtibwa ikikosa iadhibiwe, Yanga ikikosa iadhibiwe. Yaani pasikuwepo mambo ya kupendelea pendelea ili tupige hatua. Lakini kwa muda huu kimpira bado hatujapiga hatua kama wewe unavyosema kuwa tumefika finali sio nini, ile sio issue. Kombe la shirikisho halina mpango wote. Tukifika klabu bingwa finali tumeona kweli tumepiga hatua. Wewe kwa mfano hiyo Jemedari Said anasema tumefika chani. Wewe tunaenda chani Misri hata mechi moja tujashindwa, unasema umefanikiwa. Umefanikiwa kitu gani? Yaani katika zile mechi zote tumefungwa tukarudi hapo, umefanikiwa kitu gani? Umefanikiwa nini sasa? Hata goli moja hujapata, hata pointi moja hujapata, umefanikiwa kitu gani? Haya, angalia kwenye renki Tanzania tupo nafasi ya ngapi? Unasema tumefanikiwa. Hatujafanikiwa chochote, tumefeli. Ngoja tusubiri TFF ambayo nafasi ya 4 ya nini?
Yaani hujafanikiwa?
Ya kufanyaje?
Kuna nafasi ya nne Tanzania?
Hii nafasi ya 4 unayoiona hii na ligi bora, au kuna wachambizi walipewa bahasha,
Sio wachambuzi.
wachambizi walipewa bahasha. Kuna mtu pale, kuna filigiso anataka kuzifanya. Ni bahasha tu zile, hakuna nafasi ya 4, hicho kitu hakipo.
Kafu anasema uongo kutoa zile renki kwamba
Ile sio kafu. Mimi peji ya kafu, bahati nzuri mimi Kiingereza najua kusoma na kuandika. Mimi nimeishia darasa la 7, lakini nimejiongeza mjanja wa tauni. Nimejifundisha Kiingereza mtaani kusoma na kuandika. Nikitafuta peji ya kafu, hicho kitu hakipo. Huwezi kuwa timu bora wakati una viwanja, una marefa, hauna uongozi bora unaofuata sheria. Sasa wewe mechi tarehe 8 unakuja kuivunja, utakuwaje na timu bora wakati sheria ifuatwi? Hamna kitu hapo, tulikuwa tunadanganyana tu. TFF pale uongozi ubadilike, waje watu wengine. Kiongozi hawezi kuwa mtu mmoja kila siku huyo huyo.
pengine tutarajie mechi itakuwa namna gani, kwa sababu wao wapo kwenye maandalizi ya kwenye dabi, lakini na hizi mechi ambazo zipo katikati hapa huenda inaweza ikasababisha Yanga wawe nyuma kwa sababu ya kujilinda energy yao ili ikae sawa.
Sisi hatuwezi kujilinda kwa sababu Prison ni timu nzuri na wana malisho mazuri. Yaani katika timu ambayo mimi naiogopa ni Prison kuliko Simba. Mimi Prison naiheshimu na wakubali kwa sababu Prison ni timu nzuri na sio timu ya kuibeza. Ina maana Yanga inabidi twende vizuri sababu tunaenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo ina malisho mazuri, ina wachezaji wazuri. Tofauti na wewe unavyozungumzia dabi. Dabi kwa Yanga ni mechi nyepesi mno. Yaani mechi ya Prison ile ndio dabi, sio Simba. Mechi ya Prison ndio mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga kwa sababu Prison anashuka daraja. Hata kubali kirahisi. Lazima alete utemi. Sababu wale ni askari magereza, wana uwezo mkubwa, wana uweledi, wana uwezo kumsoma raia na kila kitu. Ina maana inabidi Yanga tujipange. Inabidi Yanga tujipange kucheza na Prison. Tusipojipanga tunaweza kudondosha alama. Tusiende kwa mazoea. Wale ni askari magereza. Askari magereza akikuona leo hata mpite miaka 20 atakujua huyu nilimuona sehemu fulani. Sasa na maana tunacheza na timu ngumu tofauti na watu wanavyofikiria. Ila Simba kama mimi nacheza na mke wangu tu. Najiamulia tu.
Rudia tena sasa.
Simba mimi kama nacheza na mke wangu naamua apigwe ngapi.
Bwana.
Lakini Prison naiogopa, sio Simba.
Lakini wakati tunacheza na Simba wakati huo Elie Mpanzu hakuwepo.
Sisi hatuwezi kumwogopa mtu ambaye ametoka kwenye hema. Hatuwezi kumwogopa mtu ambaye ametoka kwenye hema. Na huyo aliyotoka kwenye hema ndo bado yeye hajafungwa, lakini watu wote wamefungwa. Sasa sisi tunamwogopa mtu aliyotoka katika malisho. Wewe utoke kwenye hema uje kuifunga Yanga? Huwezi. Huwezi kuifunga.
Bwana.
Huwezi kabisa kuifunga. Ndio maana nikakwambia Mimi ninapocheza na Simba, kama nacheza na mke wangu, naamua leo nipige ngapi? Leo nimechoka 2. Leo naamua 5, kama zile ulizoziona. Na kama unabisha, ukibisha mwandishi wa habari kusema amuwafungi 5, tunawafunga tena 5 tarehe 25. Alafu hizi 5 5 hizi tarehe 25, tarehe 5 ni tarehe mbaya sana kwa Simba.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tarehe 25 tutarajie magoli mengi kutoka kwa Yanga?
Matano yatafika. Matano yatafika.
Simba hii.
Hii matano yatafika. Sasa wamecheza na kikosi B kile wamefungwa goli 3.
Kwa hivyo umesikia walivyosema wao, wanasema watawaingizia kikosi B kwa maana wamewadharau sana. Hii nini inamaanisha?
Unajua mashabiki wa Simba sasa hivi sawa sawa na mtu aliyopata ajali ya bodaboda.
Unasema?
Mashabiki wa Simba kwa muda huu tunapoongea sawa sawa na mtu aliyopata ajali ya bodaboda.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu akipata ajali ya bodaboda akadondoka, akajipiga sehemu, ukimuuliza anaongea jambo lingine. Mi mzima, mi mzima, wakati sio mzima. Jamani, mkamateni huyu tumpeleke hospitali. Ndio mashabiki wa Simba sasa hivi walivyo. Yaani bado akili zao hazijakaa vizuri. Kwani kipigo hichi kilichopigwa nafikiri kipigo kidogo? Kutoka 15 mpaka 25. Kipigo kikubwa. Kutoka 15 mpaka 25, yani amepigwa futi ya kwenye meno, yani ile futi meno yote umeyangoa. Ndio hiki kinachoendelea. Lazima wachanganyikiwe. Uone una swala dogo hili.